Baba, katika jina la Yesu ninakubariki Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya rehema zako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi katika siku njema ya Jumapili ya leo. Wengine wetu umetusaidia Baba kuwa na ibada katika makusanyiko yetu na tumeendelea kuona neema yako ikiendelea kutusaidia. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana hata majira haya Bwana, ninaomba kanene nasi neno lako la kinabii ambalo umekusudia kusema nasi Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Tufunulie akili zetu Mungu, tukaweze kuyaelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninaamini umekuwa na siku nzuri ya Jumapili. Ninaamini kama ilikuwa ni siku yako ya ibada na ukapata neema kwenda kwenye ibada, ninaamini umekuwa na ibada njema. Mungu aliye hai akubariki. Nina mshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tumeambatana pamoja katika wiki hii, tulivyokuwa tukiutafuta uso wa Mungu kwa wewe ambaye tuliambatana pamoja. Na asubuhi nilisema ni vizuri sana ukatenga hata dakika 10 za kumshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nawe katika wiki hii nzima, aliyekupigania, aliyekufunika na mkono wake wa neema. Nafikiri ni jambo jema tukamshukuru Mungu. Biblia inasema kwamba ni jambo jema kumshukuru Mungu. Asubuhi nilisema kuna vikwazo ambavyo huwa vinasababisha watu kutokupokea nguvu za Roho Mtakatifu au kutokupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wamekuwa wakikumbana na vikwazo, na nilizungumza baadhi ya vikwazo, nikakuahidi jioni nitasema tena kidogo, na ninamshukuru Mungu pia. Acha niseme kitu hiki ambacho ni kikwazo pia kwa watu wengine ambao wamekuwa wakikumbana nacho. Kikwazo chenyewe ni hiki. Baadhi ya watu huwa hawana uhakika kwa habari ya nguvu za Mungu au ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huwa hawana uhakika kwamba ni kweli au sio kweli. Sijui kama ulishakutana na mtu ambaye sijui kama ulishakutana na mtu ambaye asubuhi nilitoa ushuhuda. Kuna mahali ambapo nilikuwa nikiabudu, nilikutana na changamoto ya watu ambao hawaamini kwa habari ya kunena kwa lugha mpya. Sijui kama ulishawahi kukutana na maneno kama hayo. Sijui kama ulishakutana na kitu kama hicho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 11. Anasema mimi, Yohana Mbatizaji anasema kwamba mimi ninawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye ajaye nyuma yangu ni mwenye nguvu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa mimi siwezi hata kuregeza kamba za viatu vyake. Sasa Biblia inasema kwamba Bwana Yesu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tunapofika mahali hatuamini kwa habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, hatuamini katika nguvu za Mungu, hatuamini katika kunena kwa lugha mpya, hatuamini katika matendo makuu ya Mungu, tunamkosea Mungu adabu, na Mungu hawezi akajifunua katikati ya watu ambao wanaamini katika vitu kama hivyo. Bwana Yesu alitoa mfano mmoja kwa upana sana katika kile kitabu cha Luka sura ya 11, alivyokuwa akizungumza habari ya umuhimu wa maombi katikati yetu sisi pamoja na Mungu, jinsi ambavyo Mungu huwa anasikia maombi yetu na kutujibu kutoka mbinguni. Akasema kwenye ile Luka sura 11 mstari ule wa 13, akasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ninataka nikuhakikishie mpendwa mwana wa Mungu, tunapomaliza juma hili kwa neema ya Mungu, ninataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, Mungu hawezi akaacha kutupa karama za rohoni, hawezi akaacha kutujaza na nguvu zake, hawezi akaachilia neema ya vitu ambavyo tunamuomba katika, hawezi akaacha. Mungu hawezi. Kama sisi wanadamu tunaweza tukawapa watoto wetu vipawa vyema, hata kama watoto wetu ni watukutu wa kiwango gani, Mungu atashindaje kutupa ndugu vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya utukufu wake? Hawezi akashindwa kutupa. Ninakuhakikishia Mungu anaweza kutupa chochote tunachomuomba ikiwa tu kiko katika mapenzi yake. Kwa hiyo hili ni ombi muhimu sana mpendwa mwana Mungu, na kutambua ya kwamba Mungu wetu mwaminifu, kama tukienda kwake hatuna uhakika. Biblia inasema hivyo kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, anasema kwamba yeye amuendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Kwa hatuwezi tukamtafuta Mungu kwa bidii halafu ashindwe kutupa vile ambavyo tunatamani atupe. Ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kuhitimisha Jumapili hii ya leo na wiki hii, hebu libebe hili, utambue ya kwamba Baba yetu wa mbinguni ana utayari wa kutupa chochote watoto wake tunaomuomba mchana na usiku. Baba yangu, ninakushukuru sana. Asante kwa mkono wako ulioinuliwa ambao umetutegemeza katika juma hili zima tulivyokuwa tukikutumikia. Wema wako, uaminifu wako umekuwa pamoja nasi. Umetujalia neema ya kuingia na kutoka. Umetuponya, umetuokoa, umetusamehe uovu, makosa na dhambi. Baba, umeendelea kulimimina pendo lako ndani yetu. Hata sasa Baba umetusaidia. Hivi tulivyo ni kwamba wewe tu umekuwa Ebeneza katika maisha yetu. Umetusaidia kila kuingia na kutoka kwetu, tumeona msaada wako. Msaada wetu u katika jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndiye mwamba wetu, wewe ndiye msaada wetu. Tumeona matendo yako makuu. Tumeuona uaminifu wako Bwana. Tumeiona neema yako Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako wote ambao umeutembeza katikati yetu katika juma hili. Mungu tunakushukuru. Nakushukuru kwa watoto wako hawa wa kiume na wa kike ambao Bwana amenipa kutembea nao katika juma hili zima tulivyokuwa tukiutafuta uso wako. Ninawadhabihu mikononi mwako Mungu. Ninaomba Bwana ukawalinde. Ninaidhabihu juma zima lijalo mikononi mwako kwa ajili yao. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako juma zima lijalo. Bwana, ninaomba ukae pamoja nao, ukawaongoze, ukawafunike na mkono wako wa nguvu, ukawafadhili kila kuingia na kutoka kwao. Neema yako Mungu ikapate kuwajalia kufanikiwa katika mambo yote. Nami ninaikarisha baraka yako Mungu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikapate kuwafadhili katika kila kuingia na kutoka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu akubariki.